Mambo vipi mwanamichezo wa Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Niko na taarifa kuhusiana na timu ya Yanga, Singida, Black Stars, Simba pamoja na Azam. Hizi ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi zimekuwa ni timu zikifanya poa kwenye top 4, pia zimekuwa zikishikilia hivyo, na timu hizo pia moja kwa moja zimekata tiketi ya kuweza kwenda klabu bingwa Afrika, lakini pia shirikisho, nikimaanisha Yanga pamoja na Simba wao watakwenda klabu bingwa la CAF, lakini Singida pamoja na Azam wao watakwenda shirikisho. Sasa kumekuwa kuna utofauti wa makocha ambao wakiwa wakiingia na kutoka, wakiingia na kutoka. Sasa taarifa njema kabisa kutoka katika klabu ya Singida Black Stars, inasemekana kabisa kwamba Gamondi ndiye ameweza kurudi kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho cha Singida Black Stars. Ikumbuke kwamba Gamondi ni moja kati ya makocha ambao pia wameweza kufanya poa zaidi, hasa pia walivyokuwa Yanga. Gamondi ameweza kufundisha vilabu tofauti tofauti, kama alivyokuwa kule South Africa aliweza kufundisha kikosi kama Mamelodi Sundowns, lakini pia Platinum Stars aliweza kufundisha kule South Africa, lakini pia aliweza kutimkia kule Morocco akaweza kufundisha timu kama Wydad Casablanca, lakini pia Ittihad Tanger ambayo inapatikana kule kule Morocco. Algeria pia ameweza kufundisha kikosi cha CR Belouizdad, USM Alger pia ameweza kufundisha. Lakini pia kule Libya ameweza kufundisha kile klabu ya Al Nassr ambayo pia ndio klabu ambayo ilikuwa ya mwisho mara baada ya kuweza kutoka Yanga akaenda kule Libya na kuweza kufundisha klabu hiyo, ndio ndiko ambako ametokea huko kwa sasa hivi na kuweza kurejea hapa hapa Tanzania na kuwa kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Stars. Sasa kutokana na kile ambacho pia alishaweza kukifanya, alishawahi kuwapa adhabu kabisa ya kikosi cha Simba kwa kuweza kukipata goli 5-1, ambapo pia stories zilikuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Sasa hapa Watanzania wameweza kuconnect dot kutokana na sasa mchakato mzima ambapo utakuwa. Sasa wameona kabisa kwamba mwaka 2025 26 ndio utakuwa msimu mkali zaidi au msimu bora zaidi kutokana na makocha ambao wameweza kuingia katika vilabu tofauti tofauti. Ukiangalia katika kikosi cha Yanga, inasemekana kwa taarifa ambazo bado hazijawa rasmi kabisa kwamba Mokwena, moja kati ya makocha ambao wameweza kufundisha kikosi cha Mamelodi, wakaondoka kule wakafundisha kikosi cha Wydad. Kwa sasa hivi wanasemekana kwamba Mokwena ataweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kukifundisha. Lakini pia kwa upande wa Azam FC, kocha Ibenge inaonekana kabisa rasmi ataweza kufundisha kikosi hicho cha Azam FC, Ibenge kutokea kule Al Hilal ya kule Sudan. Lakini pia katika upande wa Simba kuna Fadlu Davids, upande wa Singida kutakuwa kuna Gamondi. So battle itakuwa ni kubwa sana. Imagine kule kuna Gamondi, huku kuna Fadlu Davids, upande wa pili kuna Ibenge, lakini pia kuna Mokwena kwenye klabu ya Yanga. Ipi itakuwa ni bato? Bato moja itakuwa ni bonge moja la bato kubwa sana la makocha kutokea hapa Tanzania. Lakini pia inaonyesha kabisa kwamba soka la Tanzania linazidi kukua kutokana na ubora wa makocha pia ambao wanazidi kusajiliwa kwa kipindi hiki. Lakini pia watu wengi wameendelea kusubiri kwamba kwa msimu huu 2025 26 wachezaji gani wataweza kusajiliwa katika vilabu hivi vikubwa vinne kutokea hapa Tanzania. Imagine Yanga inakwenda klabu bingwa Afrika, Simba klabu bingwa Afrika, Azam inakwenda shirikisho, lakini pia Singida Black Stars wanakwenda shirikisho. Ingawa kuwa kwenye ligi kuu NBC Premier League, Mbeya City pamoja na Mtibwa Sugar zimeweza kurudi tena katika ligi kuu NBC Tanzania bara. Yapi maoni yako kuhusiana na bato hili la makocha? Unafikiri kocha gani ataweza kuwini msimu huu wa mwaka 2025 26 na kuweza kuchukua kombe? Nani atachukua kombe la Afrika? Nani atachukua kombe la hapa ndani nikimaanisha ligi? Nani atachukua kombe la Muungano? Lakini pia nani atachukua kombe la CRDB Confederation ambalo linategemewa kufanyika mwaka huu 2025 26? Wewe kama mwanamichezo wa Sawasawa Digital, drop comment yako hapo, utakometisha kinoma noma.